Yes, ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere TV, mambo ni aje na uhali gani popote pale ulipo, pasi na shaka ni mzima wa afya na unaendelea vizuri, na hilo ndio jambo la msingi. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, you make sure that you are number one, number two, number three and the last one anakuwa ni mtu mwingine. Kuna raha yake ya kuwa mtazamaji wa kwanza alafu unakuta wewe ndio unakuwa wa kwanza, alafu wa pili, wa tatu anakuwa ni mtu mwingine. Kipindi chetu ni Screenshot ambacho huwa tunatazamia masuala mbalimbali ambayo yanawahusu mastaa wetu, wanamuziki wetu, wana mitindo, bongo movie na watu mbalimbali ambao wamejizolea umaarufu kupitia sekta mbalimbali za sanaa ama burudani kwa ujumla. Na leo guess what, katika kikango chetu ama katika screenshot yetu tupo na mwanamuziki Toto Badi Marioo, mzee wa OLUWA. Leo tumemweka kati kwa kati na tukidadavua juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Awali kwanza mimi nimpongeze Toto Badi Marioo kwa kuweza kujitoa katika kipindi kama hiki, kipindi ambacho tuwe wawazi, ni kipindi ambacho Diamond Platnumz amekuwa muoga wa kutoa wimbo, ni kipindi ambacho Rayvanny amekuwa muoga wa kutoa wimbo, ni kipindi ambacho Harmonize naye pia amekuwa muoga wa kutoa wimbo. Sasa ukifuatilia hapo unakuja kugundua huyu Toto Badi Marioo ambaye ameweza kuwa na uthubutu wa kutoa wimbo anapaswa kupongezwa. Sasa hili sio lililotuleta hapa kujadili katika kipindi chetu, jambo ambalo limesababisha mimi nikakaa hapa katika kiti changu ili tuweze kudadavua kwa mapana na marefu ni moja tu. Of course, tupongeze mashabiki zake kwa kuweza kumpa namba kubwa ya views, lakini bado kuna changamoto ya trending. Na wimbo umekuwa na namba nyingi, namaanisha views mpaka sasa 1 million plus, lakini bado haujaweza kukaa on trending, tofauti na tulivyozoea. Wimbo ukishaanza kushika 700,000, 600,000 unaanza kusogea on trending, lakini wimbo wake wa OLUWA bado haujaweza kushika nafasi on trending. Shida ni nini? Changamoto ni nini? Kila mtu ameweza kuzungumza la kwake ambalo anaweza kulizungumza. Wapo waliosema maroboti, wapo waliosema hivi, kila mtu amezungumza la kwake, lakini Toto Badi Marioo yeye mwenyewe amekuja na kuzungumza na kukata ukimya juu ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa, na mimi hapa niko hapa kwa ajili ya kukusomea kile ambacho Marioo Toto Badi amekizungumza kwa kupitia ukurasa wake wa mitandao mbalimbali ya kijamii. Marioo amesema, oya, nina mchongo hapa, kama una mwanao mkali wa mambo ya IT mtagi hapa ajipatie kazi. Kwa nini video yangu haijaingia on trending mpaka leo? Na hakuna utaratibu tofauti na tunaofanyaga kila siku tukiwa tuna upload na views wote ni organic na sio kama baadhi ya watu wanavyosema. Nahitaji ufafanuzi kwenye hili. By the way, asanteni sana, we got number one song kwenye digital platform nyingine zote, na mtaani ndio pamechafuka. Kila chocho ni OLUWA. Full video na nini inapatikana YouTube. Huyu ni Toto Badi Marioo akizungumza kwamba yeye haelewi kile ambacho kinaendelea, kwa nini wimbo wake haujakamata on trending ikiwa tayari una views original. Yeye hadai kwamba alichokizungumza ni kutetea kile ambacho baadhi ya wadau na mashabiki wakiwa wanazungumza kwamba huenda amenunua views, maroboti wenyewe tunaita kwa lugha ya kisasa, lakini Marioo ameweza kukanusha na kusema kwamba yeye hajafanya hivyo, views zake ni OG. Lakini akaenda mbali zaidi Marioo akasema kama una mtu wako ni mtu wa IT unamfahamu, basi unaweza uka contact naye ama ukamtagi ili aweze kujipatia dili la kushughulikia issue ama changamoto ambayo inamkuta Toto Badi Marioo. Huyo ndio Marioo, mwanamuziki ambaye kiukweli kwa sasa anafanya vizuri na wimbo wake wa OLUWA, pamoja na kile ambacho kinazungumzwa kwamba huenda Marioo amenunua views, Lakini tunajiuliza jambo la msingi, wimbo ni mzuri au sio mzuri? Tunapata jibu, wimbo ni mzuri. Wimbo umekubalika au haujakubalika? Majibu tunayoyapata ni kwamba wimbo umekubalika kwa sababu kiukweli wimbo unasumbua sana mtaani, kila utakao kupita ni OLUWA. Kwa nini yeye Marioo anunue views kwa wimbo ambao tayari unakubalika na unafanya vizuri? Kwa nini anunue? Kwa nini mtu anaweza kasema Mr. Pimbi unamtetea Marioo, unamtetea Toto Badi? No, mimi sidhani kama Marioo amenunua views, na sidhani kama Marioo anaweza kuwa na uthubutu wa kununua views. Ukiniuliza kwa nini, nitakujibu since day one tunamuona Marioo anatoka na ngoma tofauti tofauti. Ni mtu ambaye amekuwa akipata support kubwa sana za mashabiki, na ni mtu ambaye ngoma zake nyingi kibao zimekuwa zikipokelewa kwa ukubwa wa hali ya juu. Nadhani pia tunapaswa kuelewa lalamiko la Marioo la kwamba yeye views zake ni original na anashangaa kwa nini haijaingia on trending ikiwa namba zake ni OG. Lakini pia ameenda viral zaidi ya kuhitaji watu wa IT kuweza kumsaidia. So I think kama wewe ni mtu wa IT, nenda kamsaidie Toto Badi Marioo aondokane na hiyo changamoto ambayo imejitokeza. Mimi binafsi sifikirii na sidhani na sitarajii kuwa na fikra za kufikiria kwamba Marioo amenunua views, kwa sababu mtu anayenunua views ni mtu ambaye wimbo wake umesua, wimbo wake sio mzuri, wimbo wake haujasikika mtaani, haujaenda zaidi. OLUWA ni one of the best song, yani ni goma la kitaa, yani kila kitaa utakachopita lazima usikie OLUWA. Popote pale utakapopita lazima usikie OLUWA inagongwa. Sasa unajiuliza hawa wanaosingizia kwamba Marioo amenunua numbers, kwa nini siku zote hajanunua namba na leo aweze kujua kununua namba? Kuna mtu ataniambia kanunua namba kwa sababu labda ameona wimbo hauendi. Kama ameona wimbo hauendi, I think Marioo asingeweza kutoa wimbo katika kipindi kama hiki. Ukitoa wimbo katika kipindi kama hiki, manake hata ukipata namba ndogo za views huwezi kulalamika, kwa sababu wewe mwenyewe unajua umetoa wimbo katika kipindi gani. So nadhani tumwache Marioo. Mimi nadhani kwa sababu hata hao YouTube ni watu kama sisi, na matatizo ya YouTube labda kwa mtu ambaye hana experience na mambo ya YouTube ndo atahisi kwamba YouTube hakuna matatizo. YouTube matatizo yapo, kwa sababu walio create hiyo YouTube ni watu, wanaoendesha ni watu. Kuna mtu ataniambia kuna robot, au robot wanaendeshwa na nani? Ni watu. So I think tuache muhemko. Mimi sifikirii kuanza kumdhania kwamba Marioo anaweza akaanza kuingia kwenye mtego wa kununua views. Na huo mchezo ulikuwepo zamani kidogo, miaka mitatu miwili iliyopita. Nowadays hakuna msanii ambaye ananunua views. So tuache hizo fikra, tunachotakiwa ni kumsupport Marioo na kama unajifahamu wewe ni IT au na ndugu yako ambaye anaweza hilo swala, basi unaweza ukamcheki Toto Badi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ama ukaenda hata ofisini kwake, basi ukazungumza naye na mkatatua tatizo. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na kuomba wewe kupitia comment section hapo niambie nini ambacho unakifikiria juu ya hiki ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Do you think Toto Badi Marioo amenunua hizo views, ama do you think unakubaliana na Mr. Pimbi kwamba ni changamoto tu ambazo zinaweza kumkuta mtu yoyote? Natumai kuona video za watu zikishushwa huko huko YouTube na baadaye zikirudishwa, baada ya kujiridhisha kwamba hazina makosa zikirudishwa. Harmonize aliwahi kufutiwa wimbo ukarudi. Alikiba amewahi kufutiwa wimbo ukarudi, wasanii wengi. So huko YouTube kuna matatizo. So mimi naelewa kile ambacho Marioo anakilalamika, kwa sababu mimi pia ni content creator, nina YouTube account yangu, naelewa, nimekaa na watu ambao wana YouTube account zao, naelewa huko YouTube huwa kuna changamoto. Sometimes unakuta mtu ana namba kubwa na ana views wengi ambao ni original, ndio hizo hizo namba, lakini bado hajaingia on trending. Nao ni binadamu, wanakaa na wanajisahau, na kuna vitu sometimes vinakuwa haviendi sawa katika masuala ya teknolojia yao huko ama mbinu zao. So I think tumwombee tu Marioo Toto Badi hiyo changamoto inayomkumba ikae sawa na hatimaye tuione OLUWA On trending. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Kipindi chetu ni Screenshot, lakini pia nyuma ya kamera yuko Junior Mtumbadi Mtumbaya, kasababisha sauti na picha tunazipata kwa usawa kabisa. Till next time.